Nyie huyu anaugua. Kipenzi, hivi UNAUJUA utamu wa tendo? Unajua raha ya mapenzi mpenzi wangu? Hebu pona, hebu nakuomba fanya hata session na psychologist yote mwenye muda kuweza kufanya session na wewe. Pona. Kama kuna mtu aliwahi kukutenda, aliwahi kukuumiza, msamehe huyo mtu aliyekutenda na jisamehe wewe kwa kupitia magumu. Then jiruhusu kupenda au kupendwa. Still nafasi ya kuenjoy utamu wa tendo kwenye hii dunia upo. My dear, tendo ni tamu sana endapo utaruhusu moyo wako kuona kwamba unahitaji and you deserve to have it. So please jiruhusu kupata hilo tendo. Cha kwanza linakurefresh ubongo. Cha pili linakufanya unanawiri. Cha tatu ubongo, yani unakuwa uko so free. Alafu kuna jinsi ambavyo kisirani ya hasira za kipumbavu zinakuwa hazipo. Yaani kuna jinsi unakuwa huugui vitu. Kuna vitu ambavyo utakuwa unaugua, unaokaa nao ukiwauliza watakwambia some weakness unavyokuwa navyo kwa sababu tu haushiriki hicho kitu kikamilifu. Mwenyezi Mungu kumuumba mwanamke na mwanaume hakukusema kwamba kukaa kafikiria, kila kitu alikiumba kwa sababu ya, so usikiuke maagizo yake. Or maybe upendi kufanya kwa sababu maybe hauna mtu sahihi, or maybe hujaona mtu wa kumpatia, or maybe huna kile kitu ambacho ni halali yako. Lakini kwa hiki kama kweli unapitia situation kama hii, my dear, unaugua. Unaugua. Pona, samee mapito yako, jiruhusu kuwa mtu mwingine, jiruhusu kuwa mwanamke wa kupenda na kupendwa. Utaenjoy my dear. Maisha ni mazuri sana na mapenzi na kukumbusha. Mapenzi yana uwezo kutoa from zero to hero. At the same time mapenzi yanaweza kutoa from hero to zero. So nakuruhusu au nakushauri sana upate angalau nafasi ya kuwa tena kwenye ulimwengu wa mapenzi, cause you'll never know, yanaweza yakakutoa from zero to hero quickly. Kitu ambacho ungekifanya on process kwa miaka 5, unaweza ukajiruhusu kupenda na kupendwa, ukashangaa umependwa na bilionea young sis, ukajikuta saizi ni Mrs. Bilionea, ukawa umeuaga umaskini, ukawa unaishi maisha ya furaha, ukawa umeenda kujikutana na nafasi ya kufurahia mapenzi na uchumi. So jiruhusu tu kupenda. Mengine hizo ni ajali za kazini. Usiogope hii kuacha kukuwa na mtu leo na kuachana naye na kuwa na mwingine. Usiogope, hizo ni tuition. Na ili mwanafunzi awe mwanafunzi mzuri darasani lazima apite kwenye tuition, na tuition ni za umuhimu sana kwa sababu zinakunoa, unakuwa mwanamke wa kisasa na unahitajika kwa huyo mubaba. So jipende, jiweke mbele, lakini jiruhusu kupata nafasi ya kupenda na kupendwa tena. Utaenjoy dunia katika nafasi na au engo nyingine kabisa. Tendo ni litamu, tendo lina raha yake, lina raha yake au we maelezo hayawezi kutosheleza, ila anayeenjoy tendo anaweza kukwambia, my dear, tendo ni tamu sana. Ukimpata kukupatia, lipokee kwa furaha na amani, then enjoy life my sis.